Haya bana, tupange kikosi sasa ambao wanaweza kuanza katika timu hizi mbili tofauti mara baada ya ratiba ya ligi kuweza kutangazwa ama ile timetable ambayo ya msimu wa 2021. Simba tayari wameanza kujipanga ama wameanza mazoezi yao. Young Africans washaanza muda mrefu, licha ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wataungana nao kwenye mazoezi, lakini Simba wameanza mazoezi na wachezaji wao wote wapya wapo, na kwa kiasi kikubwa tuanze na kikosi cha Young Africans. Mara baada ya hapo tutatazama na cha Simba ambacho kinaweza kuanza kwa first 11. Kikosi cha Young Africans ambacho kinaweza kikaanza ni Farouk Shikalo golini, Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, lakini katika eneo la mabeki wa katikati akaanza Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni ingizo jipya kutoka Coastal Union. Hawa ni wachezaji ambao wanaweza wakaanza kwa staili hiyo, lakini Faisali Salim Toto, Tuisila Kisinda pamoja na Tonombe wakaanza katika kikosi hicho, lakini Yakub Sogney kama striker, top striker akaanza, lakini Haruna Niyonzima pamoja na Farid Musa wakaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Yani Farouk Shikalo golini, Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, Faisali Salim Toto, Tuisila Kisinda, Tonombe Mkoko, Yakub Sogney, Haruna Niyonzima pamoja na Farid Musa ambaye ni ingizo jipya. Lakini wachezaji wa akiba kama Metacha Mnata, Paul Godfrey Boxer, Ariun Saleh, Shaibu Ninja, Gift Mauya, Abdullah Aziz Makame, Balama Mapinduzi pamoja na Waziri Junior. Hawa kawa ni moja ya wachezaji ambao wanaweza kuanzia bench, lakini hiyo ndio first 11 ya Young Africans inaweza kuwa hivyo, na tunatazama first 11 ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza pia ukaandaa ya kwako hapo. Golini anaanza Aishi Salum Manula, Tanzania 1. Shomari Kapombe nambari 2, nambari 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Hawa wote wakiwa na wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi ambacho kimepita cha msimu wa 19 na 20, lakini wachezaji wengine ambao wanaweza kaanza ni Onyango Joash kutokea nchini Kenya pale Gor Mahia ambako ni hizo jipya, lakini eneo hilo likabadilika kabisa katika ulinzi wa katikati, akaanza Ibrahim Mohamed Ame, wote wakiwa ni ingizo jipya, wanaanzia katika first 11 ya Simba Sports Club. Lakini Jonas Gerald Mkude katika eneo la kiungo kabaji, lakini pia akaanza Bernard Morrison, Chama, Boko, Mugalu pamoja na Luis Jose Miquissone. Kwenye kikosi cha Simba wachezaji wapya ambao watakuwa wameingia watakuwa ni wachezaji wa nne ambao wanaweza kuingia na kuanza katika kikosi hicho kati ya wale saba waliosajiliwa, na hivyo inaonyesha ni kwa kiasi gani kwanza kuna uimara wa kikosi, kwa maana kwamba wachezaji wanaoanza katika kikosi hicho kwenye VPL ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kuna wachezaji ambao walikuwepo na waliobaki pia kwa kiasi kikubwa ni wazuri kwa kiasi kikubwa, na hivyo inasababisha kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yamekwenda na namna ambavyo kikosi kimepangwa na mambo yanaendelea kuchukua nafasi na kuendelea kuwa na uwezekano mkubwa sana. Lakini mara baada ya kuangalia pia klabu ya Simba kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, wachezaji saba wapya tayari wamepewa namba na jezi. Kiungo Larry Bwalya atavaa jezi nambari 8 iliyokuwa inavaliwa na Sharaf Eldin Shaiboub. Mshambuliaji Chris Mugalu atavaa jezi nambari 7 iliyokuwa ikivaliwa na Deogratus Kanda. Lakini wakati huo huo nyota Bernard Morrison naye atavaa jezi nambari 3 iliyokuwa inavaliwa na Tyrone Santos ambaye alikuwa anavaliwa na Brazil huyo. Wakati beki Joash Onyango yeye anavaa jezi nambari 16 iliyokuwa ikivaliwa na Rashidi Juma. Beki Ibrahim Ame yeye atachukua namba 5 iliyokuwa ikivaliwa na Yusufu Mlipili. David Kameta Duchu anachukua namba 27 iliyokuwa inavaliwa na Haruna Shamte. Wakati mshambuliaji Charles Ilanfya yeye amechukua namba 23 iliyokuwa inavaliwa na Paul Bukaba ambaye aliondoka tangu msimu uliopita. Kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaendelea kuchukua nafasi na wachezaji ambao wameachwa tayari imeshakwisha kukujuza na umeweza kufahamu pia kupitia hayo ambayo yanazungumzwa wazi kabisa jinsi na namna ambavyo mambo yamekwenda na kuwa katika uwezekano mkubwa. Mpaka sasa klabu ya Simba ikiwa imemaliza usajili wake, ifanya usajili wa wachezaji saba ambao wa kigeni wanne, wazawa watatu, Bernard Morrison kutoka Ghana, Charles Ilanfya kutoka Tanzania, Joshua Nyango kutoka Kenya, Larry Bwalya kutoka Zambia, David Kameta kutoka Tanzania, Ibrahim Ame Mohamed kutoka Tanzania, Chris Mugalu kutoka DR Congo. Hawa ni wachezaji ambao Simba imeweza kumalizana nao, na kwa kiasi kikubwa kocha na mpango ama kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola wamemaliza usajili, na kuanzia saa 10 ya jana pia walianza mazoezi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa upande wa Young Africans wenyewe bado kocha hajaweza kutangazwa, na hivyo wachezaji wako peke yao katika mazoezi wakisaidizana na kocha msaidizi yule aliyekuwa kocha wa viungo Kwa kiasi kikubwa, na nadhani moja ya vitu ambavyo wanatakiwa kuifanyia kazi nadhani kwa haraka zaidi ni pamoja na kuangalia jinsi na namna ambavyo wanaweza kumtafuta kocha haraka kuja kuorganize timu yao kwa namna na jinsi ambavyo mambo yanakwenda na mambo mbalimbali pia yanavyoendelea kuchukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo ya yale ambayo yanatazamiwa. Simba ikumbukwe watacheza michuano ya kimataifa kwa maana kwamba klabu bingwa barani Afrika, na hivyo na wakati mzuri sana wa kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kwenda. Umeona hiyo first 11 hapo ambayo nimeweza kukujuza, na mambo yanaweza kuwa muhimu zaidi kuendelea kuyatazama, kukujuza pia, na ukaangalia na wewe mwenyewe pia ukapanga kikosi chako kwa upande wa Young Africans, ukapanga kikosi chako upande wa Simba Sports Club kwa namna na jinsi ambavyo baadhi ya wachezaji wamesajiliwa, umuhimu na uwezo wa wachezaji tofauti tofauti. Kikosi cha Young Africans kingine ambacho kinaweza kikawepo ni kwamba Metacha Mnata anaweza kaanzia golini, akaanza mabeki wa katikati, akaanza Lamine Moro pamoja na Mwamnyeto. Rutanga akaanzia beki nambari 3, nambari 2 akaanza Shomari Kibwana ama Kibwana Shomari. Eneo la katikati akacheza Tonombe, Toto Faisali pamoja na Balama Mapinduzi. Eneo la ushambuliaji wakacheza mastriker watatu, Tuisila Kisinda, Sogney ambaye atakuwa mbele yao na Faridi Musa ambao watakuwa wanacheza nyuma kidogo, yeye pamoja na Tuisila Kisinda. Kwa hiyo utaona kuna wachezaji moja kwa moja ambao wamesajiliwa kwa kiasi kikubwa na wataingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Huku upande wa Simba baadhi tu ndio ambao watafanikiwa kuweza kuingia kutokana na jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda, na ukiangalia uwezekano mkubwa wa baadhi pia ya wachezaji, Simba hawana tena mpango wa kuongeza wachezaji wengine, na hivyo unaona moja kwa moja baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika na kuweza kushuhudia kile ambacho kinaweza kuwa katika mustakabali mzima wa usajili ambao wameufanya, lakini pia yote ambayo wamekwisha kutayari kukamilisha na baadhi ya wachezaji ambao huenda pia wakawepo kwenye mazungumzo na wengine pia nadhani wakamalizana kuweza kuona mambo ambayo yanachukua nafasi. Yote kwa yote nadhani mambo ni mengi na muda ni mchache. Nadhani tukirudi huko tutabidi tuangalie kwa kiasi kikubwa Simba na Yanga wenyewe wanakutana Oktoba 18. Nadhani kelele zimekuwa nyingi sana kwa kila upande katika kipindi hiki cha usajili, huku wote pia wakijitamba kuwa wanaenda kufanya vizuri kwenye msimu mpya wa ligi kuu wa soka Tanzania bara. Kuhusu mchezo mingine inaweza ikawa haina tension kubwa, ila huu ndio mchezo wa tani wa jadi, achana nao kabisa, ambao wapo wanaodai watarudisha utemi wao, wapo wanaodai wataendeleza utemi wao. Timu hizi pia zitakutana zikiwa zimecheza michezo 6. Nadhani hakutakuwa na utetezi wowote na kuendelea kupiga mtori ama kuendelea kunywa mtori, nyama ziko chini. Nadhani Oktoba sio mbali sana kutoka sasa. Kama unasubiri kwa hamu sana utaona jinsi na namna ambavyo mambo yamekuwa. Na yote kwa yote tuendelee kukaa hapa Dream Online TV. Tuisila Kisinda, Tonombe wote wamekamilisha na wote wametua Jangwani. Nadhani siku si nyingi sana tutafahamishana pia kuhusiana na yale ambayo yataendelea kuchukua nafasi, mastori ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na wale ambao wataendelea kuwepo, lakini kutoa kwao nchini mara baada ya kusaini mkataba tutakufahamisha pia ni lini, ni wakati gani ambao Young Africans wataruhusu wachezaji hao kuweza kuja nchini, kuja kuungana na wenzao ambao kwa kiasi kikubwa wameshakwisha kusajiliwa na kusaini mkataba na Young Africans. Hii ni moja kati ya vitu vya kusubiri na kuona, lakini tayari usajili umekamilika, na yote kwa yote nadhani ni vitu ambavyo tunaviona na kuvishuhudia ambavyo Young Africans wanavifanya na Simba pia wanaweza kuvifanya. Yote kwa yote tusubiri kuweza kuona joto ama mbivu na mbichi zitafahamika tu. Mbona muda bado upo wa kusubiri kuweza kuona hayo, lakini muda wa maandalizi ndio huu, kwa sababu tunafahamu vizuri kwamba ligi kuu inaanza Septemba 6 na hivyo hakuna muda mwingine wa ziada wa kuweza kusubirisha ama kuweza kuweka subira zaidi, na kila mtu anatamba. Nadhani kila upande una hamu ya ligi ianze, waweze kuona nani atakuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kuonesha yote kwa yote na kuweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuwa mwamba zaidi ya mwenzake katika ligi kuu Tanzania bara. Ni mambo ya kusubiri na kuona, licha ya kwamba umeshakwisha kushuhudia hayo ambayo nimeweza kukujuza, na mabingwa wa kihistoria wenyewe rasmi malizana na Mukoko pamoja na Tuisila wa AS Vita wa DR Congo, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kila mtu inawezekana akawa alikuwa na subiri. Na ukisema kwamba Young Africans imewasajili Mukoko na Tuisila Kisinda, bado taarifa yako ni nusu. Unapaswa kusema kwamba Young Africans imewanunua Tuisila na Mukoko kutoka AS Vita. Hilo lazima usisitize na kuliweka bayana zaidi. Hayo ni baadhi ya maneno ya watu mashabiki wa Young Africans. Wanakuambia usiseme tu ni Tuisila, sema wametoka wapi na ni katika taifa gani pia. Hayo yote yapo wazi kabisa. Yote kwa yote Endelea kunywa mtori, nyama ziko chini utazikuta, na mimi nakwambia kisha kwamba una subscribe. Taarifa ni nyingi za moto sana. Bernard Morrison ameanza kupanda mpira mapema sana huko Simba katika mazoezi ambayo ameanza Jumatatu saa 10 za jioni, na mashabiki wakimshangilia kwa kile alichokuwa kifanya, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo yeye binafsi anavipenda na anaviweza sana. Tusubiri kuweza kuona msimu utakuwaje, ni wa moto kiasi gani. Baadhi ya dosari ambazo zilitokeza pia tumehakikishiwa na TPLB pamoja na TFF kwamba mambo yanakwenda vizuri. Nilikuwa nazungumza na Wallace Karia, nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu wakati akiwa mkoani Arusha fanya mazungumzo pia. Kumbuka ni maandalizi ya Simba kuja kucheza na Namungo katika mchezo wa ngao ya jamii. Anaeleza kwamba mambo yako shwari, waamuzi ambao walikuwa ni dosari katika msimu uliopita wamejaribu kuweza kufix, na baadhi ambao walifungiwa ni kwamba hawatoweza pia kuchezesha katika msimu unaokuja wa 2021. Kwa hiyo tunaweza tukawa na wakati mzuri sana. Nakumbuka wakati ligi inamalizika malizika hapo kulikuwa na marefari wazuri sana na ambao endapo akitumika katika kuanza msimu wetu ndio tukawa na msimu mzuri sana bora sana, kwa sababu timu zimesajili kuweza kupata mafanikio, na hivyo kila timu ipate ambacho itakipata kutokana na maandalizi yake, lakini kutokana pia na upambanaji wake katika michezo tofauti tofauti. Nikutakia wakati mmoja atamaje pia taarifa zingine mbalimbali ambazo zipo na zila kufikia popote pale ambapo upo. Simba hautosikia tena kuhusiana na usajili wa mchezaji mwingine kwa sababu tayari wamekamilisha na wamefunga wachezaji wao 7 na wameanza mazoezi rasmi. Baadhi ya wachezaji wa kimataifa ambao hawapo pia ni pamoja na Pascal Seji wao, akina Chama ambao bado hajarejea, na kina Miquissone ambao wao wanatarajiwa kuweza kurejea kuanzia siku ya hii leo.